Mzee Mwinyi juzi juzi hapa kabla hajafa alisema binadamu ni hadithi, na akasema binadamu lazima utengeneze hadithi yako, au sivyo? Nadhani wote ni mashuhuda kwamba marehemu alitengeneza hadithi yake. Waheshimiwa mapadri, ndugu wote wananchi, kwa niaba ya ukoo nipende kutoa shukrani kubwa sana. Kwanza, shukrani kubwa zimwendee marehemu kwa sababu Mzee Mwinyi juzi juzi hapa kabla hajafa alisema binadamu ni hadithi, na akasema binadamu lazima utengeneze hadithi yako, au sivyo? Nadhani wote ni mashuhuda kwamba marehemu alitengeneza hadithi yake. Maji, kiongozi wa msafara toka Dar es Salaam aliyezungumza hivi punde kwamba upendo inawezekana walio hapa wote wasingekuwepo, au sivyo? Kwa hiyo tumshukuru, tumuombee Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala anakostahili. Lakini vile vile nishukuru watu wa Dar es Salaam. Zamani ilikuwa nikiishi huko Dar es Salaam. Mbona mnacheka? Zamani nilipozeeka wakanirejesha kijijini. Sasa watu wa Dar es Salaam na miji mingine huwa tunawashukuru sana kwa sababu ya linapotokea la kutokea mnatusaidia sana. Kwa hiyo mliopo na kiongozi wa msafara, ukirudi kule kwenye kata yangu, na mimi natoka kata hiyo hiyo ya Kunduchi, mtaa wa Bahari Beach. Sasa waambie tunawashukuru sana. Hatujaambiwa hapa toka marehemu afariki kwamba tukae wanaukoo tuchange hela za kumsafirisha. Mmechanga hela zenu, mmeweka msiba, mmekodi magari mpaka mmetufikishia mpendwa wetu hapa. Tunawashukuru sana. Lakini vile vile ni washukuru watoto wa marehemu. Amewasoma hapo na wengine mnawafahamu na wengine hamwafahamu, lakini linapotokea la kutoka kama hili, basi watu huwa wanaangalia wale watoto wa marehemu wanakuwaje, au si?
Nawashukuru sana kwa kuwepo hapo. Kwa niaba ya familia ninatoa shukurani kwa kila mmoja aliyeko hapa. Shukrani zetu za dhati kwa hasa wale waliokuwa Dar es Salaam, viongozi, watumishi wa Mungu, wauguzi, madaktari. Hatutaweza kuandika, nimejaribu kuandika orodha nimeshindwa. Nimeandika lakini nimeona mambo ni mengi, majina ni mengi. Mama alianza kuumwa tangu 2016 mpaka sasa hivi ni miaka 8. Amepita katika mikono ya watu wengi. Watu wengi mmetuonyesha ukarimu, misaada yenu, mmetufariji kipindi anaumwa mpaka sasa hivi, mpaka tunaelekea leo kumweka mahali anapokwenda. Nasema asante. Mwenyezi Mungu awajalie popote pale ambapo mlipotoa akawazidishie. Sitaweza kusema mengi, yeye anayeona sirini akawatendee mema. Tunashukuru kwamba tumeweza kufika leo, hasa hasa mimi naona tunasherehekea miaka 81, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asanteni sana na Mungu na nyie awafikishe umri wa hapo au zaidi.